Furaha sana.
Sana.
Niambie, mechi umeionaje leo?
Mechi ni mzuri, tumerelax.
Kweli?
Eh.
Na timu imecheza vizuri.
Timu imecheza vizuri, imecheza, imefinya makucha.
Unataka kuniambia kwanza sasa mna imani na kocha wenu?
Yaani sasa hivi moto mdundo, moto mdundo.
Eh?
Wao waliandikwa sana kwenye magazeti, lakini sisi ngoma uwanjani. Lakini nakwambia kitu kimoja, ushamba wa kushangilia wageni, kupokea wageni, tunakuomba waandishi wa habari muusimamie ufe, unatuponza sana kwa wageni.
Kina nani wanafanya hizo mambo?
Jamaa wanaenda huko leo wanachezesha rubu hizi. Hatumu.
Unataka kuniambia Simba unaiona wapi baada ya leo?
Unasema?
Simba unaiona wapi baada ya leo?
Mimi naiona kwenye nusu finali.
Nusu finali?
Eh.
Uhakika?
Sasa tu kama sio uhakika, njoo unyoe ndevu zangu hizi na kiwembe au na chupa.
Poa.
Ana mbaya.
Asante sana.
Ana mbaya. Ana mbaya.
Zungumzaje game ya leo?
Nimefurahi kwa kweli. Yaani leo tatu ingetoka suluhu, sisi tulikuwa tunapita. Hatukuwa na shaka na ndio maana tumejaa uwanjani, tumejitokeza kwa wingi. Yaani kiukweli ninafurahi mpaka sauti imenikauka.
Unataka kuzungumziaje labda kikosi kilivyocheza leo? Unakiona kimefanya vizuri?
Tumecheza mpira tumerelax. Unajua kwamba tumecheza mpira tumerelax. Yaani vile tulikuwa tunapiga pasi tu pale, nadhani mlikuwa mnaona. Tunajiachia. Walikuwa wale hawana lolote kwetu. Kiukweli Simba wamefanya vizuri. Shukrani kwa Juma Mgunda, shukrani kwa mashabiki wote wajitokeza.
Unazungumzaje labda wana Simba watarajie nini baada ya hili?
Tunatarajia mengi, robo finali iko mbele.
Una hakika mtafika?
Tunafika, kwani tusifike? Wewe unafikiri timu gani ya kutubabaisha sisi? Wewe niambie timu gani unahisi itatubabaisha? This is Simba. Nyama akiunguruma, swala wote wanapotea.
Asante.
Shukrani.
Kawaida.
Naona shangwe kama lote.
Kama kawaida sisi ndo wazee wa CAF. Sisi ndo wazee wa CAF. Hizi ni salamu tosha. Hizi kama ulivyo Ni salamu kwa mtani.
Salamu kwa nani? Salamu kwa nani?
Hizi ni salamu.
Kwa nini mtani? Kwa nini?
Kwa sababu tutakavyokuja Jumapili tutakuja tofauti na tulivyokuja dhidi ya hawa. Wa Angola kazi tulimaliza Rwanda. Hizi ni salamu kwa mtani, ajiandae.
Mtani ajiandae.
Mtani ajiandae. Tukiongea tunamaanisha ile njia yao ya kupita mlango wa nyuma ule safari hii haitosaidia. Yaani huwa wana kawaida wanaacha mlango wa kupita wanapita mlango wa nyuma. Safari hii hakitowasaidia.
Mara mwisho nakumbuka alichokufanya.
Nimekwambia hata mara ya mwisho hawakupita mlangoni, walipitia mlango wa nyuma. Safari hii nakuahidi haitowasaidia.
Kimataifa Simba unaiona wapi?
Kaka, sisi ndio wenyewe wenye michuano ya CAF. Ukiangalia timu zote Tanzania iliwakilishwa na timu 8, Zanzibar 4, bara 4. Lakini mpaka sasa hivi tunapozungumza hivi ni mnyama peke yake ameshatia mguu makundi.
Lakini mtani wako hajatoka.
Nakwambia hivi mpaka muda huu tunavyoongea ni mnyama peke yake ametia mguu makundi. Hizo timu 7, 2 lolote linaweza likatokea. Kwa sababu advantage ya michuano hii unamaliza game nyumbani. Jana umeona wewe experience kilichotokea kule Tunisia. Ile ilikuwa penalty ni nje lakini iliwekwa. Kwa hiyo unapopoteza nyumbani, jua wewe tayari umenyolewa. Mtani tayari biashara imeisha.
Muda bado lakini.
Kaka, Waarabu wamecheza na wale jamaa wale Zara wale. Nafikiri uliona. Alimpiga nyingi akampiga tena nyingi. Lakini wamekuja wanaume wale wanaotoka Khartoum. Chuma hapa imelala moja moja. Wale jamaa wanashangilia kwa risasi kama fili hivi.
Kwa hiyo isitoshe kusema kwamba hizi ni salamu kwa mtani.
Hizi ni salamu kwa mtani.
Ajiandae.
Kaka, nimekwambia ule mlango wao wa nyuma hautowasaidia safari hii. Mlango wao wanaopita ule, mechi zote kubwa, amecheza na Vipers amepita mlango huu, hajatoka. Amecheza na Azam amepita mlango huu hajashinda. Amecheza na hawa jamaa wa Sudan Al Hilal. Wamepita mlango huu hawajatoka. Wamecheza na mnyama wamepitia kule wakatufunga. Safari hii hata wakiruka ukuta haitowasaidia.
Asante sana.
Pamoja.
Zimefika.
Napongeza wachezaji na benchi la ufundi. Mpira mzuri.
Unadhani nini siri ya mafanikio yenu msimu? Mwaka jana mliishia katika hatua kama hizi.
Nadhani walimu wenyewe waliona makosa ndio wametengeneza timu.
Kwa aina ya kikosi ambacho uko nacho cha Simba Sports, unadhani kinatosha kwenda kuchuana katika hatua makundi na kuleta ushindani?
Ndio, ndio maana tumeingia kwa makundi.